Pate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wananchi wanaofika katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kununua samaki wapo hatarini kutumbukia kwenye shimo kubwa ambalo ni karo la maji taka kufuatia ardhi yake kwa upande wa juu kuanza kumeguka na kubaki wazi. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara wa samaki katika soko hilo wamesema tayari uongozi wa mkoa ulishatoa maelekezo juu ya kuzibwa kwa karo hilo, lakini mpaka sasa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa, jambo ambalo linatishia usalama wao wanaopita katika eneo hilo.
Pameanza kidogo, sasa hivi imeongezeka, sasa mpaka kule kote kule. Yaani ina maana hapa pote hapa pako pashachafuka. Kwa hiyo hapa muda wowote ule itatokea ajali. Muda wowote ule itatokea ajali.
Sasa unaiambiaje serikali?
Serikali kama serikali ikiwa huwa ikiongea kitu basi wao wanatekeleza. Kwa sababu sisi tushazoea kwamba kitokee maafa ndio watu washtuke. Sasa kabla kutokea maafa watu watengeneze. Unaona bwana, hicho ndio kilio chetu.
Kwa hiyo hizi chemba zinatumika kwa maana kwamba maji yanayomwagwa yote huko juu yanapita hapa. Sasa hizi sehemu zilianza kulika baada ya kufunikwa sehemu zote, hii hewa hapa ikawa haipiti. Kwa hiyo ikaanza kulika hii sehemu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ambapo palikuwa pamefunikiwa hapa. Pale palipoanza kulika, ina maana ukawa na shimo kidogo kidogo kama unavyoona pale. Palianza kuwa na shimo kidogo kidogo, baadaye ndio kukawa kuna tanuka, kuna tanuka, kuna tanuka. Baadaye tukafikisha taarifa kwenye uongozi juu, tumeshafikisha taarifa kama mara mbili hadi mara tatu, tunawaambia kuhusiana na hili shimo. Wakasema kwamba watalifanyia kazi.
Ili shimo moja kwa moja tope zilizokuwa ziko chini toka walivyojenga Majapani mpaka usahau, nafikiri ile tope haijatoka, na hii pallet ya juu wazungu wanasema ambapo ni bati la simenti limeshakwisha, hali yake sio mzuri kabisa kuhusu binadamu.
Sasa hapa nyinyi mnaishije?
Sisi tunaishi mazingira, Mungu atusaidie, lakini tujisaidie wenyewe, lakini tunashindwa bila msaada wowote ndani ya soko hili.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bajaji wenye ulemavu jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha wao kuendelea kusumbuliwa na kukamatwa mara kwa mara na askari wa usalama barabarani kutokana na kukosa vituo maalum. Msemaji wa madereva hao mkoa wa Dar es Salaam Bwana Rajabu Hamidu ameiambia Kurasa leo kwamba maeneo ya vituo ambayo yamepewa si rafiki kwa wao kupata abiria na maeneo hayo hawajakabidhiwa kisheria, na hivyo hujikuta wakiwa wanahangaika maeneo ya kushusha na kupakia abiria wao.
Tunasema bado safari ndefu, kwa sababu hii ni kazi ambayo imeonekana ina tija kwetu sisi. Kwa hiyo kuna kila sababu manispaa na serikali kwa ujumla iangalie namna gani mlemavu kama mlemavu, ni namna gani ya kuweza kumsaidia juu ya ajira hii adhimu. Maana tunavyozungumzia Tanzania ya viwanda, sisi ndio tushaingia kwenye kiwanda tayari.
Lakini vituo hivyo mlivyopewa bado mnakamatwa?
Mpaka dakika vile vituo tunakamatwa, na kwa ujumla kama nilivyokuambia vituo hatujapewa vituo, tumeambiwa kakaeni pale. Maana tofautisha kupewa na kukaa pale.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya Mwananyamala kitengo cha watoto kimepokea msaada wa vifaa viwili kwa ajili ya kupima kiwango cha hewa kwa watoto na mapigo ya moyo kiitwacho pulse oximeter, ambavyo vitaiwezesha hospitali hiyo kuondokana na upungufu wa kifaa hicho. Akitoa msaada huu ambao uliambatana na taulo za watoto wachanga na msaada wa vinywaji kwa ajili ya kina mama waliojifungua hospitalini hapo. Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.